Zina furaha na mmekuja mkiwa na matarajio kutoka kwa Bwana. Huwa inaonekana katika uso. Amen. It can be seen. Biblia inasema na kule Listra kiwete alipokuwa katika mkutano wa Paul, maandiko anasema na Paulo alipomwangalia akatazama na akaona ako na imani ya kupona. Amen. Sijui una imani na nini, lakini kile ulicho na imani nacho utakipokea siku ya leo kwa jina la Yesu. Hallelujah. My prayer for this meeting is that none of us will go back home empty-handed. Kila mtu atabeba kitu chake tunapokwenda mbinguni, kwa maana tumekuja mbele ya Baba yetu Mungu wa miungu. Amen. Tajiri aliye na vitu vyote tunavyovihitaji. Kwa hivyo kama ni uponyaji utaupokea kwa jina la Yesu. Kama ni ushindi pokea kwa jina la Yesu. Kama ni wokovu ama deliverance pokea kwa jina la Yesu. Amen. Before we go to the word of God, can we once again appreciate the Lord for our mama, Mami G.O., Reverend Christine Mwarandu. Amen. Simameni jameni. We are appreciating God for this honorable vessel, our General Overseer, Reverend Christine Mwarandu. Amen. Amen. We love you, Mom. We honor you, and we love to serve under you. We can take our seats in the presence of the Lord. Hallelujah. We thank God for the men and the women of God in the house today. Amen. We can see that the house is full of them, the men and the women of God in our house, in our midst. Amen. Our pastors, our deacons, and every leader in every department. Can we give a good hand clap to Jesus for them also? Amen. Mchana wa leo, I'm born again and I love Jesus. Na nimekuja kwako kama mjumbe aliyetumwa. Na wakati mwingine mjumbe huwa anatumwa na assignment ambayo ni kutia na tii, lakini huwa hapendelei kuifanya. It's not every mission that will be given by God to go and do utakuwa unaipenda kuifanya. Kuna zile tunapenda kufanya na kuna zingine ambazo we have to listen to the Holy Spirit again and again, na tunapaswa pia tunajiombea so that we can be effective kuweza kuifanya lile kusudi la Mungu ambalo ametutuma. Amen. Bwana asifiwe. My wife is here kwa wageni, the woman of God with a red heart ambaye ametuongoza kwa ibada. Amen. Can we appreciate God for her? Amen. Bwana asifiwe. Now today nataka tuangalie kitu ambacho Roho Mtakatifu ameniinstruct na pia nikaongozwa kwamba ni vizuri niweze kukitamka tena leo. Tulikiongea kwa wale waliokuja on Wednesday na Roho Mtakatifu ameniambia nikirudie tena leo. Amen. Na naongea ujumbe ambao unaitwa nguvu ya dhabihu. The power of a sacrifice. The power of a sacrifice stroke offering. Amen. Nguvu ya dhabihu. Bwana asifiwe. Kwa nini sipendagi sana kuongea kuhusu sadaka na dhabihu? Ni kwa sababu most of the people wanapomwona mhubiri amezungumza kuhusu anything that has to do with giving, kwa akili yake anasema kwamba pastor amesema hivyo kwa sababu anataka kututoanisha. Bwana asifiwe. Na kuna wahubiri ambao wanaitwa wahubiri wa kutoanishana. Ushasikia kitu kama hicho? Ya kwamba akisimama mtatoanishwa, kama hamna pesa mtatoa kila kitu mlicho nacho. Kama Pastor Madhenyu pale anaweza akatoa specs kama alikuwa hajajipanga. Amen. Na ndio maana huwa napenda kuavoid, because I believe that the kingdom of God is a lot more. Amen. Bwana asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu alinirebuke sana, akaniambia kwamba kitu kimoja ambacho kinasababisha watu wengi kung'ang'ana katika kanisa la nyakati za mwisho ni kwa sababu vitu ambavyo ni vya kuweza kuwasaidia watu na siri ambazo zinaweza kuwafanya watu wakashinda ama kuishi maisha ya ushindi vimekuwa demonized in such a way ya kwamba nobody is comfortable to talk about them. So tumeviachia wakora. Amen.
ambao wengine watakuuzia maji na vitambaa na mafuta. Bwana asifiwe. And also there is this notion or a belief ya kwamba unless we preach to you people about giving, you will not give. But I believe that if the giving or if the preaching comes in a right way so that it can enlighten you. Amen. Ili uelewe namba moja, mimi lengo langu la kwanza ni ya kwamba uelewe sadaka zote ambazo umeshawahi kuzitoa katika madhabahu ya Mungu, haya hujapoteza. Sema amina. Bwana asifiwe. Na ile sadaka pia utakayoitoa hautapoteza. Kuna kifungu ambacho Pastor Boniface Wanyama akisimama kuweza kuemphasize kwa mambo ya project amekisoma, akasema kuna mahali ambapo tunaweza tukapeana vitu vyetu vya thamani, mahali ambapo nzige, amen, hakuna uharibifu. Bwana asifiwe. Hakuna kutu pale na hakuna wezi. Bwana asifiwe. Kumaanisha kwamba when we are giving unto our God, we are storing up our treasures. Amen. In heaven. In heaven there is a bank that we can store up our treasures. Na tunapoziweka pale, they are not susceptible to economical devaluation ama uchumi kushuka. Amen. Ikiwa pale iko salama kutokana na wizi, kutokana na kutu ama uharibifu, na kutokana na kila aina ya uovu ambao unaweza kuvamia vitu vya mtu. So on that point, we have people that have their treasures here on earth. Unaweza kuviona, but there is a representation of whatever they have here on earth in heaven. So no matter how much you will try to go after what they have here on earth, you are not going to be able to steal it from them. Unanielewa? Bwana asifiwe. A good example, mtu ambaye amecommit hata kazi yake anayoifanya mikononi mwa Bwana, na kuicommit kwake alijua kwamba katika kila kiwango nachopanda kuna kitu ambacho napaswa kumpatia Mungu kama representation ya pale nilipo na kile nilicho. Amen. Kuna mtu ambaye akiwa promoted they have to give on the altar. Kuna watu mimi nimeona katika harusi yao, baada ya harusi nikaona wamechukua bahasha na wakasema hii ndio sadaka yetu tunapokwenda kuanza maisha. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wameingia katika nyumba zao, na kabla ya kuingia katika nyumba yake amemuita kuhani ama amekuja kwa kuhani akamwambia, mama kuhani, kuna kitu ambacho nimekijenga kwa neema ya Mungu. Na hata kabla ya kujenga, kuna ule ambaye akinunua shamba ataita kuhani amwambie kwamba hili shamba langu nataka liwekwe wakfu. Yani when you are giving and your giving is in connection to a thing or to something that you want God to be a part or to take part of it, ni ya kwamba kile unachokitolea kunakuwa ni kana kwamba it's a representation of what you have here on earth in heaven. Amen. Amepata ujauzito hata hajazaa, amengojea mtoto kwa muda mrefu. Kwa wengine labda ni kawaida. Yeye alipopata ujauzito akasema hii raundi hii sitaenda kuzaa na operation. Kuna watu walinifuata wakanambia, pasi, tunataka kuzaa tena na mke wangu ana ujauzito na hatutaki operation. And they came with a certain giving. Na kushangaa, so wanasema kwamba ukipasuliwa na mtoto upasuliwe. Alizaa mtoto tena bouncing baby boy without an operation. It's very possible. Bwana asifiwe. Why do we have to commit everything that we have before God? Kwa sababu njia kubwa mojawapo ambayo shetani amewapinga watu wa Mungu ni kupitia ufanisi. Kwa maana mafanikio yako ni mafanikio ya Mungu. Mafanikio yako ni mafanikio ya ajenda ya Mungu hapa duniani. Bwana asifiwe. Kumetangazwa kwamba tuko na a giving towards our project for the year, na nimeangalia zimeenda up to 5 million. Kuna mtu anasema hiyo ni kazi ngumu sana, but kuna watu ambao they are so blessed in such a way ya kwamba anajua mimi ninapotoa pesa zote nilizonazo ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu na mafanikio ya ajenda ya Mungu. So a person like that ni vigumu sana akose cha kuweza kupata, kwa maana cha kutoa Mungu anajua nikimpatia Pastor Mathenyu kile ambacho nimempatia kitanisaidia kazi yangu na ajenda yangu kuendelea ulimwenguni. Amen. Bwana asifiwe.
Na iwepo kuna mtu kama huyo na uko na moyo kama huo, unasema kwamba mimi ninajua Mungu akinibariki I will become a pillar to the work of God. Hao watu leo mama ataenda kuwaombea. Bwana asifiwe. Anyone ambaye anasema mimi nikifanikiwa I will become a pillar to the work of God. Na nataka uanze kurekod kutoka leo, kwa maana mafanikio yataanza kuja. These are realities in the spirit ambazo ukizielewa you will never lack anything here in life. Sema amina kama unaamini. Bwana asifiwe. Genesis chapter 8 from verse 18 pale nipate mtu anisomee. Genesis chapter 8 from verse 18. Naomba Pastor Kiambi utusomee pale from verse 18 up to the end, that is verse 22. Tusomee Genesis chapter 8 ama Mwanzo mlango wa 8. Namuona kuna nyanya yangu mahali hapa, so we'll try to mix the languages, kutuzungumza kwa sauti ama kwa lugha zote ili akapate kuelewa. Mwanzo 8 kuanzia 18 tuweke ya Kiswahili mpaka 22 pale.
Basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya haya kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuanze kuchambua what is a sacrifice. Dhabihu ni kitu gani? What is a sacrifice? Kwa wale wanaoandika, a sacrifice it's a special offering that is given to a deity on an altar. A sacrifice is a special offering that is given to God. Amen. Bwana asifiwe. On an altar ama katika madhabahu. Kiswahili, dhabihu ni sadaka inayotolewa na inaenda kwa Mungu ama inayotolewa kwa Mungu kwa kupitia madhabahu. Bwana asifiwe. Ni kwa nini tunaitoa kwa Mungu lakini tunaitoa kwa madhabahu? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu ni roho, na Mungu kama roho, Bwana asifiwe, hatawahi kushuka kwako siku moja na aje achukue sadaka yako yeye binafsi. Bwana asifiwe. So an altar is an avenue through which men can interact with God. Ama madhabahu ni njia ambayo wanadamu wanaweza wakawasiliana na Mungu. Amen. Na mojawapo ya njia ya wanadamu ya kuwasiliana na Mungu ni kupitia ibada. Unanielewa? Na ibada haijawahi kukamilika tangia mwanzo pasipokuwa na dhabihu. Bwana asifiwe. Hakuna mwanadamu ambaye, hata wale ambao tunaweza kusema mababu zetu na mababu zetu ambao walikuwa na miungu, Bwana asifiwe, hawakuketishwa chini wakaambiwa, isipokuwa ya kwamba vizazi vilipoendelea kuna wale ambao walikuja wakaambiwa, this is how we interact, this is how we worship, this is how we fellowship with our God. Bwana asifiwe. Katika kumwabudu kuna wale ambao katika ibada yao wataimba, watafanya some chantings, kwa maana si kwa Mungu wa kweli, ni kwa miungu. Alafu anapomaliza atakuja na sadaka yake ama na dhabihu yake ili aiweke katika madhabahu. Bwana asifiwe. Ni kwa nini aiweke dhabihu yake katika madhabahu? Number one, kwa sababu kinachowekwa na mtu katika madhabahu ni representation yake kwenye madhabahu ya Mungu hata wakati ambapo ameondoka na ameenda na shughuli zake. So huyo mtu Amekuja kwenye ibada, amekuja na dhabihu yake. Anaweza akasafiri akarudi Kisii kule, labda ni mkulima analima vitu vyake. Bwana asifiwe. Lakini katika madhabahu kuna kiwakilisho chake kwa Mungu wake. So dhabihu yako ni kiwakilisho chako ama utambulisho wako kwa Mungu wako katika madhabahu yako. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So when I am giving something that I want it to represent me before my God, nitachukua kitu ambacho kulingana na neema, Bwana asifiwe, kulingana na ufunuo, Bwana asifiwe, kulingana na hitaji langu. Hizo vitu angalia zote, kulingana na neema, kulingana na ufunuo, kulingana na hitaji langu, Bwana asifiwe, kulingana na msukumo wa Roho Mtakatifu ndani yangu. I will give what I will give. Kumaanisha mtu yeyote ambaye ana ukomavu katika kumwabudu Bwana katika madhabahu yake hatowagi kivyovyote ama chochote. Bwana asifiwe. Kama vile huwa anaongeleshwa na Mungu the type of business to begin. We have men who fast and pray for God to tell them the kind of business they are supposed to begin. Mwingine amemaliza form 4, ameenda university, amesoma, kona shahada zake na vyeti vyake, alafu anakwenda mbele za Mungu ili Mungu aongoze hatua yake nao, to which organization nitakwenda? Bwana asifiwe. To which office will I knock? Na kwa maana Mungu akitafutwa huwa anajibu, anawaambia fulani fanya hivi, nenda ofisi fulani, ukienda ofisi fulani nitakutangulia. Anaomba maombi tena ya kutanguliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa maana mwanadamu aliye na uhusiano na Mungu yeyote, kabla ya kufanya kitu chochote huwa anamhusisha Mungu wake. Kwa maana anaheshimu hekima ya Mungu wake na mawazo ya Mungu wake kwa kile anataka kukifanya. Bwana asifiwe. So kama nikitenda, nitaenda kwa Mungu nimwambie Mungu, nataka kufanya kitu fulani. Ai, nimekomaa, nataka kuoa, nilishaoa, napeana mfano. Bwana asifiwe. Nasikia ni wakati ambapo nataka kuanza kupata watoto, and they commit their matters before the Lord. So huyu mtu akiwa na ufahamu wa umuhimu wa dhabihu yake mbele za Mungu, atataka kujua kutoka kwa Mungu kwa himizo, nitakutolea vipi, nitakutolea kitu kipi, nitakutolea wakati upi, nitapeleka kwa madhabahu gani? Hiyo yote. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kinachofanya watu wengi wamekwazika na wamekata tamaa na utoaji wa dhabihu zao kwa Mungu ni kwa sababu most of the people, they are not led when it comes to their giving. Bwana asifiwe. Caution hapo sasa, ama disclaimer. Mungu hapokeagi chochote wakati amepatia instruction ya kitu fulani. Kama mimi nimekuja kwangu, a good example. Amen. Na nimesikia leo nataka kula chapati na maharage. Amen. Na mke wangu anipikie managu na ugali ile ya kusaga ya maganda magumu. Bwana asifiwe. Anisavie kwenye meza. Na hakungojea nimwambie leo nitakula. Kwa maana mke wangu anajua kila wakati anapenda kuniuliza, leo tutakula kitu gani? Bwana asifiwe. Kwa maana anajua mimi sitakula chochote. Nitakula kile, si ni kwangu. Nikienda kwa Pastor Otini nitakula kile nimewekewa. Nikija kwako kile umeniwekea nitakula. Bwana asifiwe. Na nikisikia kidogo haipenyi ama haiendi through, nitatumia formula ya baba yangu Mwarandu. Alikuwa akienda akikula kama ni kitu apendi anapiga vijiko mbili. Unamwambia, baba mbona hujakula? Anakuambia ni kimaandiko. Maandiko yanasema tutakula na kusaza. Lakini ni ya kwamba hiyo kitu aliyokuwa amewekewa kwenye sahani ilikuwa kidogo haiendi vizuri na yeye. Bwana asifiwe. Wengine wamekwazika. Bwana asifiwe. Sasa kama mimi katika nyumba yangu huwa kuna kile nataka, Mungu wetu ana tabia moja.
Mara kwa mara atataka sadaka aina fulani kutoka kwa mtu. Mungu hutaka sadaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mwambie jirani tena, Mungu hutaka sadaka. Maandiko yanazungumza in the story of Abraham ya kwamba amefika mahali na moyo wake umeumia kwa sababu ameachana na kijana aliyekuwa kama mwanawe. Bwana asifiwe. Lutu alikuwa kama mwanawe, kwa maana alikuwa ni mtoto wa ndugu yake marehemu. Kwa hivyo alipoambiwa na Mungu atoke, akatoka pamoja na kijana wake. Anajua huyu ni mwanangu. Ikafika mahali ugomvi ulipoanza, Lutu akaondoka, akaenda mahali huko, na kuna wakati ripoti ikafika, Lutu amevamiwa kule. Abrahamu akatengeneza jeshi la watu 300, akaenda akawapigania na akawakomboa, akidhania Lutu ataenda naye. Lutu tena bado akakataa, akasema nitaingia Sodoma. Bwana asifiwe. So Mungu ambaye anajali mwanadamu akamwangalia rafiki yake Abraham, moyo wake umeshushwa, moyo wake unahuzunika. He was in a place of discouragement. Kama una discouragement, wewe wa kwanza. Hata sisi tunakuhubiria huwa tunapitia hiyo kitu tena sana, lakini Mungu anatusaidia pia tena sana. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. So God comes to Abraham during discouragement. Anamwambia Abrahamu, usiogope, usiwe na shaka. I'm your exceeding great reward. Amen. Abraham majibu yake anamwambia Mungu, unasema nini? Na mimi sina wa kunirithi isipokuwa sasa nimeachiwa mjakazi wangu Eliazar mtumishi wangu. Hujanipatia uzao wa tumbo. Bwana sifiwe. Mungu akamtoa nje akamwambia, angalia kama nyota zile ndivyo atakavyokuwa uzao wako. Angalia kama ufuo wa bahari pale, mchanga ulio pale ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Amen. Bwana sifiwe. Hilo linaweza kuwa ni neno lako. God wants to multiply you. God wants you to prosper. God wants you to increase. Bwana anataka ufanikiwe na uwe na ongezeko even in your discouragement and in your disappointment. Nataka nikwambie bado Mungu ana mipango mizuri na wewe. Umekuwa na biashara imeenda chini, bado Mungu ana mpango mzuri na wewe. Umeandikiwa barua ya kwamba utaachishwa kazi mwisho wa mwezi huu, ama ujipange in the next 2 months, ama umepatiwa option whether you early retire, you resign from the work, ama utakuja ufutwe, na unasikia umekuwa discouraged. Listen to me. Kazi yako sio heartbeat yako na sio miaka utakayoishi duniani. Hiyo kazi ikiisha, Mungu atakupatia nyingine. Bwana asifiwe. So kama uko hapa and you needed a sense of direction ya kwamba upitie wapi, nisikilize leo. Kuna watu ambao Bwana ataongea nao juma hili. Si mimi, Bwana mwenyewe ataongea nao juma hili. Na Mungu atawapatia the direction of next, of whatever to take next, or the direction to have or to go next. Bwana asifiwe. So kama umefikia hapa, hautaisha hapa. Kuna neno la Mungu ambalo litakusaidia kusonga mbele. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Katika kuthibitishwa tumeambiwa kwamba kuna watu ambao wameingia katika maagano. Na haya maagano ambayo Mungu ameingia na wanadamu, kwa haya maagano anatuthibitisha, anatufanikisha. Bwana asifiwe. Now, God wanted to enter into a covenant with his servant Abraham. Maandiko yanasema na Mungu akamwambia Abraham, utanitolea mwanambuzi wa miaka 3, mwana-kondoo wa miaka fulani na njiwa wa umri fulani. Bwana asifiwe. Alafu hawa wanyama utawapasua vipande vipande, lakini njiwa usimfanye vipande viwili. Wewe mpasue tu, muache wazi, lakini usimkate vipande viwili. Kumaanisha ya kwamba Mungu anapodemand sadaka kutoka kwa mtu ama dhabihu, he is very specific to what he wants you to give unto him. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na kwa yule atakayemsikia Mungu, na kuna wakati ambao tunaitanga the kairos moment, yani ndio wakati wa sawa, kuna an opening in the spirit ambayo hiyo ukatoa dhabihu yako wakati huo kuna vitu vitafanyika. Unanielewa? So wakati Mungu anakuongoza nitolee kitu fulani, katika majira hayo iwepo utatii, kuna kitu kitabadilika. Bwana asifiwe.
Sasa mimi Mungu aliniambia kitu ambacho nataka nikwambie. Delayed obedience is disobedience. Umenielewa? Hiyo ni mimi niliambiwa mama na Mungu. Delayed obedience is the same as disobedience. Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa maana kama Mungu alitaka ufanye kitu asubuhi na ung'ang'ane mpaka ukifanya jioni saa 12, hicho kitu utakifanya kweli, lakini si kulingana na namna Mungu alitaka. Tuko sote jameni? Praise the Lord. So delayed obedience is same as disobedience. Alafu kuna kitu ambacho nilikuja nikakielewa, na hiki kitu kikanihuzunisha, alafu kikanihamasisha, ya kwamba kikanisababisha I am so sensitive when it comes to my sacrifices and to God. Bwana asifiwe. Ati baba, mtu anaweza kutoa kitu na Mungu asipokee. Mtu anaweza kutoa sadaka na Mungu asipokee. Genesis chapter 4, tusome from verse 3 pale. Hey. So imagine wakati ambapo umetoa na Mungu amekataa kupokea. Ni hasara mara mbili. Ni afadhali kama ungetoa kabisa. Genesis chapter 4 from verse 3, daddy. Soma mpaka verse 5.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Enda mpaka verse 6 baba.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Endelea.
Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Amen. Bwana asifiwe. Angalia hayo maneno. Hawa ni watu wanapenda ibada na wamekwenda kwenye ibada na wamebeba dhabihu zao kwa Mungu. Bwana asifiwe. Alafu tunaona Mungu anachagua. Anasema ya fulani nimepokea na ya fulani sitaipokea. Bwana asifiwe. And somehow wakajua hawa watu. Kaini akajua nimetoa lakini haijapokelewa. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema Kaini alipojua ya kwamba ametoa na haijapokelewa, uso wake ukakunjana. Hiyo tumethibitisha kwamba unaweza ukatoa na ikakataa kutopokelewa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. A second thing utaandika pia concerning obedience, partial obedience is the same to disobedience. Hallelujah. Kutii kusikokuwa kukamilifu ni sawasawa na kutotii. Kutii kusikokuwa kukamilifu ni sawasawa na kutotii. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tumeenda mahali kwenye mkutano, alafu mama ameniambia nataka uongee for 10 minutes alafu nipatie. Roho ashuke niongee for 30 minutes nimrudishie mbele ya Mungu, kwa maana hiyo roho itakayokuwa imeshuka si ya Mungu, ni misisimuko wakati mwingine. Kwa maana Mungu ana kanuni, na kanuni moja ni ya kwamba anaheshimu mamlaka. Umenielewa? Nyinyi mnaweza kusema amina kabisa mpaka watu mnena na ndimi, lakini nikiangalia mbele ya Mungu nimepigiwa X. Nimetii, lakini kutii kwangu hakuwa kukamilifu. Kuna vile Mungu alihitaji kutoka kwangu. Kuna maelekezo ambayo aliyataka kutoka kwangu na alikuwa amenipatia. Bwana asifiwe. Mungu anarudi kwa Kaini kuona kwamba Kaini uso wake umekunjamana.
Kukunjamana kwa uso wa Kaini, it's a sign of disappointment. Amen. Alafu nikupatie maana nyingine ya ndani. Kukunjamana kwa uso wa Kaini kumefanana na kilichofanyika kwa sadaka yake. Sadaka yake haikupokelewa. Kwa hivyo kuna kibali kimeondoka kwa uso wa ujamaa tayari. Anatembea Kaini na Mungu ana notice uso wake umekunjamana. Anamuuliza Kaini, kwa nini uso wako umekunjamana? Je, ukifanya ilivyo sawa na wewe pia sitakukubali? Kumaanisha dhabihu ya mtu yeyote inaweza kukubalika kama imefanywa kwa usawa wa utiifu ambao Mungu amempa. Bwana asifiwe. Praise the Lord, church. I know I am fighting and there is a mountain I'm trying to break. Do you know why I'm speaking about this? Because some of us, the reason for our struggles that are without end, prolonged battles ambazo zimekataa, ni kwa sababu kumbe kuna kitu ambacho Mungu alikitaka kutoka kwako kama dhabihu, na hiyo dhabihu kama ungempatia Mungu ama kama ungemfanyia Mungu hiyo dhabihu, Bwana asifiwe, ungelikuwa hauna shida ulionayo. Bwana asifiwe. Now we see after that Kaini anafanya dhambi, kuna mlango umefunguliwa kwa roho ya mauti kuingia. Ndugu wa Kaini amekufa, Kaini amewekwa alama kama mlaaniwa. Hii yote haingefanyika kama si ile sadaka. Bwana asifiwe. Kuna mtu anateseka kwa sababu ya aina ya sadaka anazozitoa. Ni machukizo mbele ya Mungu. Kanisa litapokea chochote, lakini Bwana hapokei chochote. He chooses. Na cha kutisha nimekuambia ni kwamba kwa hiki kikapu kinachokuwa hapa, tumeleta sote sadaka, tumeombewa wote ombi moja, halitimizwi kwa wote. Kwa maana zikija, mimi sina nguvu ya kumwambia Mungu akubali alichokataa. Nitafanya kwa neema, nitafanya kama intercessor, nikimwambia Mungu kubali sadaka za hawa watu wote, lakini Mungu hakubali sadaka za watu wote. Ni sadaka iliyotolewa kwa utiifu. Maana katika dhabihu inayoqualify ni obedience. Utiifu ni mkuu kuliko dhabihu mbele ya Mungu. Obedience is better than. Hiyo inakuonyeshaje? Dhabihu inayotolewa lakini haina kutii nyuma yake, hiyo dhabihu itakataliwa. Oh Yesu eh. Sikiliza maneno ya Sauli. Anamwambia Samueli, ni kweli ulisema ulichokisema, lakini mimi nilipata revelation ya kwamba nikaona nichukue kondoo walionona ili napokuja niweze kumtolea Bwana dhabihu ya kondoo zilizonona kwenye madhabahu, na nimezileta zile pale. Na hata ulipochelewa, Sauli alikataliwa na dhabihu. Bwana asifiwe. Ningojee mpaka nije, hiyo ni ya kwanza. Akaona amechelewa, anatoa dhabihu yangu, akatoa dhabihu. Amen. Mara ya pili anaulizwa, Sauli, mbona umekiuka maagizo? Anasema mimi niliona kule kuna dhabihu za Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Na nimezileta tumtolee Bwana Mungu wetu. Anaambiwa na Samueli, kutii ni bora kuliko, tuongee jameni, kutii ni bora kuliko nini? Kumaanisha hizi dhabihu zinazotolewa, kinacho verify ama kucertify hii dhabihu ikubalike mbele za Bwana. Jameni, ni nimetii, nimetoa. Jehova, uchumi ni mbaya, lakini nimetii, nimetoa. Haleluya. Hey, watoto wangu wamefukuzwa school fees, lakini natii, nimetoa. Madeni, kesho nimeambiwa nyumba inafungwa, lakini nimetii. Oh Yesu eh. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Tuko sote pale. Hakuna wakati dhabihu ilikubaliwa na mbinguni na mbingu zikanyamaza kwa maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, sadaka yako imechangia kwa vile ulivyo. Hajaamini. Mwambie mwingine, sadaka imechangia kwa vile ulivyo. Hizo ni statement mbili tofauti. Sadaka yako imechangia kwa vile ulivyo. Kumaanisha Musyoki, vile unavyotolea Mungu dhabihu zako imechangia kwa vile ulivyo. Bwana asifiwe. Sadaka imechangia kwa vile ulivyo. Kuna maanisha kuna sadaka iliyotolewa, anaweza kuwa aliyeitoa ni wewe ama mwingine, ambayo imechangia your predicament, matukio yako ya leo. Bwana asifiwe. Ingine nataka nizungumze, nitakupatia maandiko. Vita vya dhabihu havimalizwi na kitu kingine isipokuwa dhabihu. Vita vya dhabihu havimalizwi na maombi. Vita vya dhabihu havimalizwi na machozi. Vita vya dhabihu vinamalizwa na dhabihu. Bwana asifiwe. Nikupatie maandiko ili useme Pastor Gideon anasema tu anasema, lakini hajatupatia maandiko. Anaongea lakini mtu anauliza where is the scripture? Hilo andiko la hicho kitu anachokizungumza. Bwana asifiwe. Wafalme wa Pili mlango wa 3:27, dadi tusome. Second Kings chapter 3 verses 27. Vita ya dhabihu ai inamalizagwa na dhabihu. Elewa hiyo kitu. Second Kings chapter 3 verses 27.
Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza.
Hebu anza from verse 26.
Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakundiriki. Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Amen. Praise the Lord. There is a battle that can besiege a man that an offering can help this person to win the battles. Kuna vita vinaweza kumzukia mtu ambavyo hivi vita dhabihu yake itamsaidia kuvikomesha ama kuvishinda vita hivi. Amen. Na nimepata ufunuo mwingine. Dhabihu ya mtu inaweza kubadilisha odds zikawa kwa upande wake wakati wa vita. Dhabihu ya mtu inaweza kusababisha, Bwana asifiwe, kukawa na mapinduzi katika ulimwengu wa rohoni ya kwamba aliyekuwa anashindwa akabadilika akawa anashinda, na aliyekuwa anashinda akageukiwa akawa anashindwa. Bwana asifiwe. Nataka ucheck sana katika roho, kwa njia ya maombi, kwa njia ya utafiti. Amen. Utagundua labda vita unavyovipigwa ambavyo hivyo vita vimekataa kwa muda mrefu ni kwa sababu kuna sadaka ilitolewa mahali. Amen. Praise the Lord. Hey. Kuna vita vingine vimetokana na covenants na maagano yalifanywa. Na maagano, watu wa kiroho hawajawahi kufanya maagano pasipo dhabihu.
Hata Mungu alipokuwa anataka kufanya agano alitoa dhabihu. Bwana asifiwe. Sasa unaweza kupata mtu analia kabisa, anaomba 4 hours, 10 hours daddy. Lakini hivi ni vita vya maagano, ambavyo vita vya maagano maombi peke yake haitoshi. Nakwambia ukweli jameni, vita vilivyo na maagano lazima na wewe uingize maagano mengine, kwa maana maagano yalifanywa kupitia madhabahu na dhabihu. And it is only an altar that can answer an altar. It is only an altar that can fight an altar. Kwa maana tunapozungumza kuhusu dhabihu tulisema kwamba dhabihu ni chakula cha madhabahu, inatolewa kwa madhabahu. Sasa wewe umevivunja kwa makofi, madhabahu ya wanyanya, madhabahu ya mababu, madhabahu ya kwetu, ninayaangusha. Ni kweli ni maombi ya nguvu. Ukimaliza jameni, toa na dhabihu. Sasa nakupatia kitu ambacho kilinisababisha nikaongea huu ujumbe on Wednesday. Niliota, Bwana asifiwe, ya kwamba mtumishi wa Mungu alikuwa amesimama na anaongea. Amen. Na akazungumza maneno nikayashika. I was in a service. Akanambia kwamba you can never have weighty words with empty hands. Hiyo kitu iweke kwa moyo wako. Mimi nilishika hiyo. Hauwezi kuwa na maneno yenye uzito katika ulimwengu wa rohoni mikono mitupu. Haiwezi. Natamani kama ingekuwa hivyo, lakini iwezekani. Ai. Bwana asifiwe. Amenunua gari 5 billion, anakuja kuiweka wakfu na 2000. Na kwa sababu ako na aibu anasema, Pastor Otinio, ni mafuta yako, chukua mafuta. Chukua. Amenunua gari ya pesa ngapi? Representation ya hiyo gari kwa madhabahu ni 2000. Wewe angalia hiyo kitu. Wewe si Mungu, lakini wewe judge kupitia na wewe tu. Leo nakupatia ruhusa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kwa sababu hata akiona hiyo kitu anayoitoa haitoshei kwa dhabihu, anamwambia mtumishi wa Mungu, jameni, nimekupatia mafuta ya gari. Shika mafuta ya gari. Shika lunch. Ni kikombe ya maji baridi. Atachukua, lakini Mungu anangojea bado dhabihu. Umenielewa? Oh. Mwingine mnakaa kwa nyumba ambao hakuna dhabihu ambayo iko mbele za Mungu ya kurepresent nyumba unayokaa. Angalia jana umeng'olewa meno na mume wako. Unakaa katika nyumba ambayo si wewe umejenga jameni, ni kuhama umehama. Sasa nakupatia tu ufahamu wa kiroho. Hujui aliyejenga amejenga kwa njia gani. Mimi nilikaa kwa nyumba for 27 years ya kukodisha. So najua kitu nakwambia. Bwana asifiwe. Unasema na ni mtoto mdogo, 27 years. From 97 up to 2024 ni miaka ngapi? 27 years. Siku moja mama anaongea na mke wangu, anamwambia mkiomba jameni, amuru nyumba ikuachilie. Sasa katika kuamuru, sikiliza maneno niliyoambiwa. You can never have weighty words with empty hands. Hey. Yaani unazaa mtoto mwenye unataka akusaidie, asije akawashoga ama senge. Umekuja na yeye madhabahu, sadaka yako ni shilingi 200 na una uwezo jameni. Hata ukienda hospitali huyu mtoto hakuzaliwa na 200. Na labda ulionewa kabisa, ilikuwa ni vita operation 80,000. Tunaweka wakfu watoto. Mama amekuja hapa, tumepanga viti hapa, anachukua 15 minutes za wakati wa watu wa Mungu. Mtoto wako afanye nini? Alafu umefinyilia kasadaka hivi shilingi 200 umeweka hapo. Si utaenda katoloni kwa sababu ya huo mtoto kama hutabadilisha. Wengine you need to give an offering for your children. Be like who? Like Job. Give an offering for your children. Ai. Mwambie jirani, tolea Mungu dhabihu kwa watoto wako.
Listen. Kilicho cha Mungu baba, nilikuja nikajua Mungu huwa anafanya maagano na vitu vyake. Na Mungu atapambania vitu vyake hata kama viko Babylon. Look at this thing. And the Bible says, and God spoken to Abraham and demanded from Abraham atoe mtoto wake wa kwanza kama sadaka. Akamwambia, utaniletea yule unayependa kama sadaka madhabahuni. Maandiko yanasema na alipokwenda Abraham ameweka madhabahu, amefunga kijana, amemweka pale, ameinua kisu, anataka kummaliza kijana. Sauti katoka ikamwambia, usimuue mwanao. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa amefanya nini? Kumaanisha ndani yake Abraham alimtoa Isaka kwa Mungu. Na kwa sababu alikuwa ameleta kwa Mungu, hangepaswa kurudi nyumbani. Maandiko yanasema na pale kukashikwa kondoo pale. Kwa mbadala wa Isaka, kondoo ikaletwa, ikatolewa madhabahuni. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Kondoo ni ishara ya sadaka yenye uhai, sadaka inayozungumza, sadaka inayogusa moyo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. We angalia anayekwenda kichini chini ametoa ng'ombe ngapi zake. Anaweza kuwa alikuja tu nyumbani wakati mmekuja ushago December, we hujui. I'm giving you these secrets. Bwana asifiwe. Ameangalia watoto wako ndio wana afya. Ameangalia mavazi ya watoto wako. Yeye ameinterpret ujio wenu nyumbani, hawa wamekuja na kiburi, wanajivuna. Amen. Alafu yeye ndo atakuwa jioni kwanza akupikie vitu kwa jiko, sawa? Jikoni. Ndo anatengeneza chapati pale. Kuna mwingine niliona juzi anakojua ndani ya sufuria. Bwana asifiwe. Alafu ukitoka huyu mwanamke hata labda ni mke wa nani, sitaki kutaja majina, unaelewa? Alafu hana vitu, ana ng'ombe yake moja ambayo ng'ombe anakuwaga anaifunga inakula pale, mara anakula. Ulipoenda nyumbani ukapata hiyo ng'ombe haiko, aliichukua akaipeleka mahali. Akasema watoto wa fulani wakija hapa wana madharau na waongelesha Kikamba wanajibu Kiswahili, nitengenezee hao watoto. Sawa? Bwana asifiwe. Wewe hujui, na wewe umepatiwa opportunity ya kucounter, kwa maana vita vya dhabihu vinapigwa na dhabihu. Umekuja kwenye madhabahu yako now, because you are not sensitive to the spirit of God. Kwanza haujui kuna vita vinavyohitaji sadaka, and then in your giving you give 50 bob. Ukitoka hapo utaenda kukula lunch na familia yako 10,000. Kwa madhabahu umeka nini? 50 bob. Huyo mtu amepeana ng'ombe ile aliyokuwa nayo, hana nyingine, na kuna maneno amezungumza. Sasa kuna ratili hapa, unanielewa? Kuna mwingine ametoa kwa kutokuwa na ufahamu, na kwa sababu hakuwa na ufahamu amepeana kitu ambacho hakiko certified kwa ajili ya ushindi uje kwa upande wake katika vita anavyovipigana. Bwana asifiwe. Kidogo anaanza kulia, pastor, kijana wangu siku hizi, hey, ungeona ile tattoo ameweka kwa uso aki. Hey, hey, hey. Binti yangu siku hizi anavaa shati na tai na suruali ya baba yake. Hey, pastor, pastor, pastor. Tumwamini Mungu, tuombe. Tunafanya hizo zote. But mtu wa kiroho, sikiliza. Ukiomba, mwambie Bwana pia akupatie na ufahamu jinsi ya kumtolea. Are we together? Dhabihu ina nguvu gani? Dhabihu ina attract maroho. Nimezungumza. And a sacrifice has the ability to attract spirits. Huh? Bwana asifiwe. Kuna mwembe fulani kule nyumbani Nguluku mami. Kule chini, nilikuwa mtoto mdogo mimi. Lakini kuna wale wa jamaa wadigwa pale chini, sitawataja majina. Waliokuwa katika huo mwembe wanakuja na mbuzi wakichinja pale. Na wanafanya vitu pale.
Mungu alinitetea siku moja. Tunacheza mpira, sijui mama kama utakumbuka. Mimi nakatana na rumba. Cheza mpira. Mimi ni goalkeeper. Kwa hivyo goli naangalia wapi? Huko kwenye mwembe. So mimi naona ndugu zangu wanacheza hapa kidogo wamegeuka wamekimbia. Mbona wanakimbia, kuna nini? Nasikia huko nyuma. Kugeuka kuna kivitu kinakuja kina float kama balloon. Kiliponiona kikakuja mbio. Mimi naona labda kuna malaika wa Mungu alikuja na kijiti ama na kisu akatoboa. Bo! Ikalipukia hapa. Sasa ile kushtuka mimi nikaanguka. Nikiamka naona mama ananipangusa na maji ya moto na maji baridi kwenye na kitambaa. Hauwezi mwanangu, umeshindwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tulishinda vita. Bwana asifiwe. Lakini nataka nikucreate picture. Attack came from a place where there was an altar. And that altar, every time, it was strengthened by an offering. Gideon alipotokewa na Mungu akamwambia, nenda kaharibu madhabahu ya baba yako usiku. Maandiko yanasema jamaa kaamka usiku wakati watu wamelala, akaenda pale. Alipoenda alikuta vitu kadhaa. Alikuta madhabahu ya Yoashi baba yake iko pale. Akakuta na kuna dhabihu tayari iko pale, ng'ombe amewekwa pale. Bwana asifiwe. Akayavunja madhabahu. Maandiko yanasema akamjengea Mungu madhabahu yake, na katika madhabahu ya Mungu akachukua ng'ombe akamweka pale, akamchinja. Amen. Sasa nyinyi mkisema Gideoni na watu 300, hii vita haikushindwa kwenye battlefield pale. Hii vita ilishindwa kwenye madhabahu. Si Bwana kupatie neema ya kuvishinda vita vyako leo leo, ya kwamba kesho ukirudi kazini, kazi yako itakuwa haina vita. Tunavishinda kwenye madhabahu. Kama tuna madhabahu ya Mungu na hawa na madhabahu zingine, jameni, tuna madhabahu kuu kuliko madhabahu zao. Haleluya! Na mwenye ufahamu anapomtolea Mungu dhabihu kwenye madhabahu, amen, hii dhabihu yako haitakamilika tu kihivyo, lakini kuna nyingine tayari ambapo Mungu alishajitolea pale. Kuna damu ya Yesu inayonena mema iko pale. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanakugeukia, wanasimama kichini chini ama wanainuka kichini chochote vile. Umeelewa? Kuna Mungu wa madhabahu yako ambaye anaweza akakupigania. Si lazima ufe, si lazima ufilisike, si lazima uendelee kutembea na aibu. Madhabahu inaweza kuvunja aibu yako na kukuvika heshima leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Maandiko yanasema kwamba naye Nuhu akamtolea Bwana dhabihu. Alipotoka kwenye safina, kisha kwanza alifanya, alijenga madhabahu. Amen. Akamtolea kwa kila mnyama aliyesafi. Wewe una revelation gani? Kwa kila mnyama. Hakukuwa na mburukenge pale. Amen. Isaya anacheka. Hakukuwa na paka pale. Hakukuwa na nyani pale. Kwa kila mnyama aliye, watu wananyamaza jameni. Kwa kila mnyama aliye, akajenga madhabahu, akazitoa dhabihu zake kwa Mungu. Maandiko yanasema naye Mungu akasikia harufu nzuri ya kumridhisha. Si Bwana asikia harufu nzuri ya kumridhisha kwa dhabihu zako utakazozitoa mwaka huu katika jina la Yesu. Sikiliza, nguvu ya madhabahu ni dhabihu. Umenielewa hivyo? Nguvu ya madhabahu ni nini? Itakuwa vibaya jameni kanisa ya kwamba our predicament inakuwa dictated na watu wanne, watu watano wenye pepo, wako mahali wamejiunda, wametengeneza dhabihu zao, wamezungumza maneno ambayo maneno hayo yamekuwa sasa ni vita kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiliza, hakuna mchawi mwenye nguvu ya kuingia kwenye ibada kama atajua kwamba hayo madhabahu yako hai na yana nguvu ya kumpiga. Na hata kama hajui, anahakikisha kule alikotoka amefanya tambiko zake na kuhakikisha kwamba madhabahu yake iko hai. Unanielewa? Inaweza kuwa hiyo madhabahu ni ya nyasi, iko hapo, tuseme a good example, ama iko kule Lakini kama hiyo madhabahu ina dhabihu zinazotolewa pale, na dhabihu zake zina nguvu kuliko dhabihu tunazozitoa hapa, kuna uwezekano ya hako kama madhabahu kuwa na sauti juu ya madhabahu yako. Unanielewa jameni? Praise the Lord. Narudia maneno haya napomaliza. You can never have weighty words with empty hands. Haiwezi. Katika ulimwengu wa rohoni, hakikisha kwamba kila wakati when you are transacting your spiritual businesses, uko na dhabihu ambayo Bwana ameitisha kutoka kwako. Bwana asifiwe. Namaliza na maneno haya. The quality of an offering or of a sacrifice is greater than the quantity of a sacrifice. Unanielewa jameni? Maana kuna mwingine anasema, pastor, sasa na mimi sina hiyo kubwa, nafanya nini? Lakini hii ulionayo quality yake ni gani? Na quality ya dhabihu tumesema kwanza, number 1, out of obedience. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Number 2, kutokana na ufunuo wa mtu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Number 3, kulingana na hitaji mtu alilonalo. Bwana asifiwe. Ya nne, kutokana na msukumo wa Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana huweka msukumo ndani ya mtu kwa dhabihu atakayoitoa. Na anapomletea Mungu wake dhabihu yake, kunakuwa na matokeo makuu. Amen. Second Chronicles, andika hiyo. Chapter 5 verse 6. Tusome verse 6 dadi. Tunamaliza. Second Chronicles chapter 5 verse 6. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 5 mstari wa 6.
Mfalme Sulemani na mkutano wote wa Israeli waliokutanika kwake walikuwako mbele ya sanduku, wakichinja dhabihu za kondoo na ng'ombe wasiohesabika wala kujumlishwa, kwa kuwa wengi.
Bwana asifiwe. Wakachinja ng'ombe na kondoo wengi. Amen. Kwa sababu ya wingi wao hawakuweza kuhesabika. They were too much for counting. Amen. Chapter 7 verse 1, the Bible says. Maana chapter 6 now we see now the prayer of Solomon. Chapter 6 ni maombi ya Sulemani. Alafu chapter 7 tunaona ya kwamba verse 1, na Sulemani alipomaliza kuomba, moto ukashuka kwenye hekalu. Utukufu wa Mungu ukajaa hekalu, mpaka watu wakashindwa, ama makuhani wakashindwa kuendelea na ratiba zao za kawaida. Amen. Maana kuna mtu ambaye aliomba, lakini kabla ya kuomba alikuwa na dhabihu ambayo ilikuwa imempatia upenyo. Amen. Na Mungu akajibu. Na mahali fulani pia maandiko yanasema naye Sulemani akatoa, hiyo wakati tumepatiwa ratiba, ng'ombe wengi na kondoo wengi mbele za Bwana. Amen. And then usiku Bwana akamtokezea akamwambia, omba chochote utakacho nikupatie. Bwana asifiwe. Kumaanisha kwamba right giving attract the manifestation of the presence of God in the life of a person. Kutoa kwa sawasawa kunavutia udhihirisho wa uwepo na utukufu wa Mungu katika maisha ya mtu. Simama pale ulipo. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele,
Zako
tutakase.
na utembee nasi,
Tuimbe bila microphones. Tunaomba uwepo wako, tunaomba.
ende nasi.
Simama kama unaweza. Ewe Bwana wa majeshi,
Ewe Bwana wa majeshi, tusikie.
oh, Sauti, tutavua mapambo